Nao yuko wapi?
Na wewe umeanza. Yupo ndani.
Kalala.
Ndiyo, amepumzika.
Kalala.
Amepumzika.
Sikiliza mama. Mimi na wewe tukikosea tu, huyu ndio tunampoteza zaidi. Umri huu usipowakomalia kuabudu haendi. Shule itakuwa mpaka ujaze fomu ndio ataenda. Utakuwa unampigia magoti mtoto. Yaani hivi ndio anaziku, kwa sababu yale ya mitaani ndio atakuwa anamuingia kichwani. Atapenda tu starehe na kukaa pia. Hivi mimi kama baba siwezi kukubali. Hebu muamshe, mlete hapa.
Hebu sikiliza kwanza. Unategemea yule si mtu mzima yule mtoto. Unategemea mlazimishe kusoma, atasoma? Si anasoma yeye mwenyewe. Sasa ukimlazimisha unadhani atasoma? Si atakuwa anafunua daftari ukiondoka na yeye anaacha. Sasa utakuwa umefanya kazi gani? Si bora mwache tu apumzike.
Kwa naona sawa pumzike.
Ndiyo, bora apumzike kuliko kuja kushikashika madaftari hapa. Ah, bwana nao unachosha watu.
Sasa mimi nasema hebu msitue. Mwamuzi huko. Unashindana nami, mnashindana. Bangladesh, Amsterdam, Liverpool, Mamelodi Sundowns. Eh? Fanya upesi. Ali ahali.
Haya, nenda. Haya, mwanao huyu hapa, ongea na babako, sijui anasema nini.
Ulikuwa unafanya nini huko?
Nilikuwa nimelala.
Umelala. Naje na malala. Ha? Mpaka je nikubonde na nyundo ya mawe ndio tutaelewana, si ndio?
Hapana.
1 2 3 4. Kachukue vitabu. Sasa na madaftari leta hapa. Singland. Nitakupeleka mputa mputa tu hapa. Haya, kakae pale. Nataka usome. Sawa?
Sawa.
Utulie hapa usome.
Sawa.
Sitaki bujinga bujinga. Bujinga bujinga kila saa bujinga bujinga. Ha. Alafu hii inafanya nini hapa? Eh? Umerudia tena kuikorokoto?
Hapana, nimekuta hapo hapo.
Ko aga ndio masomo. Ko uliona mimi akili zangu hasina akili, si ndio? Akili zangu hasina akili. Eh?
Hapana.
Haya, sitaki kugombana na wewe. Haya, nyanyuka. Nyanyuka.
Na makalio.
Haya, kachukue begi yako. Kachukue begi yako, weka nguo humo. Safari moja tu. Safari ni hii. Tuone kama kule utakutana na simu, tuone kama kule utakutana na supu, tuone kama kule utakutana na pilau, tuone kama kule utakutana na vitafunio, kama hutajitafuna mwenyewe. Si unaona kila kitu kipo. Alafu unaita mfurugo. Kusoma unani unakiasa akili zangu, unapiga danadana. Akili zangu. Mimi na akili za zamani, nina akili mpya, zote ninazo na zingine na chaji upya. Hey, utanielewa? Fanya upesi na begi yako.
Ehe, wapi? Unampeleka mtoto wapi huyu?
Yaani hapa hakuna kuniswalika, ni maamuzi ya aina moja tu, ni kutekeleza.
Hebu tulia kwanza.
Huyu mimi anaona akili yangu imeshachaji. Anasema najisomea, kumbe anachukua simu, anadonoa, anadonoa. Nikienda nikirudi, nikamshika.
Simu anaitoa wapi huyu mtoto? Mbona hana simu? Ameitoa wapi? Na kwa nini umpeleke kijijini?
Ndio sasa ndio swali hiyo simu katoa wapi?
Kijijini kuna tusheni huko?
Tumsaidie kuulizana. Sasa mimi sitaki kujua ametoa wapi, nisema huyu mtoto naunda tume.
Nakwambia kijijini huko kuna tusheni?
Ataenda kijiji.
Haendi, nimesema mtoto wangu haendi kijijini, mtoto wangu ni naye mmoja tu.
Sikiliza. Sikiliza.
Sasa unataka ukimpeleka huyo unabaki na nani? Ungekuwa na wengine si ungebaki nao? Hivi wewe baba, wewe vipi wewe? Mtoto mmoja tu anakushinda. Je, ungekuwa na wengi? We vipi? Mtoto anaendaje kijijini wakati amerudi shule juzi tu, hata hajakaa hapa nyumbani? Unataka aende kijijini kuna tusheni huko? Wewe mbona unakuwa hivyo wewe?
Kidole hicho.
Utaelewa lini wewe? Mtoto mmoja tu nampigia mkelele muda wote, mkelele mkelele, kijijini kijijini.
Hivi hivi unajua wewe ndio
Wewe unapenda kuishi mwenyewe wewe? Eh? Basi nitaondoka na mwanangu kwenda kijijini, utabaki mwenyewe kwenye nyumba yako ule unenepe, si ndio unataka?
eh?
Muda wote mtoto tu, mtoto mtoto. Unataka ule mwenyewe hapo unenepe, si ndio? Basi mimi nitaondoka na mwanangu. Sitaki mwanangu aende kijijini.
Kwa ina maana wewe ni mkandarasi wa kubomoa kichwa cha mtoto, kuharibu maisha.
Nakwambia sitaki mwanangu aende kijijini, kijijini hamna tusheni huko. Unataka kaharibikiwe kabisa? Badala yake huku mjini unampeleka kijijini. Sitaki, nenda mwenyewe kijijini.
Taratibu sasa umemeza vocha.
Nimekwambia sitaki mwanangu aende kijijini.
Umemeza salio.
Nimemeza hivyo hizo vocha, hiyo salio, remote mimi sijui.
Tena la wiki.
Nimekwambia mwanangu aende kijijini, nimesema. Mimi ndo najua uchungu wa mtoto. Wewe unajua wewe? Unajua na kuuliza?
Ukinitoboa jicho, ukinitoboa.
Sikutoboi bwana eh. Mwanangu aende kijijini, kijijini hamna tusheni.
Ha.
Kama unataka unenepe mwenyewe hapa mjini ule vizuri, mwanangu akalemlenda huko kijijini, sasa ndo naenda naye.
Sasa umesikia?
Tunakuacha hapo uriziki.
Huyu nabadilisha. Haendi kijijini Mwakaleli. Ataenda kwenu kwa bibi yake mzazi wa kwako wewe. Ndio kule kuna nafuu, atasoma.
Sasa kwa bibi yake huko kuna tusheni. Hebu subiri kwanza we baba we.
Kuna
Huko kijijini kwetu kuna tusheni.
bana, tusishindane.
Shule za kijijini zina tusheni.
Mimi nimesema anaenda.
Nimekwambia mwache mwanangu, sitaki mwanangu aende huko kijijini.
Wewe. Wewe.
Nimekwambia mwache, mwache mwanangu.
Kumbinda, kumbinda, wewe.
Rudi.
Wewe.
Nimekwambia haendi huko kijijini unapotaka. Nenda mwenyewe kama unaona ni raha, nenda mwenyewe huko.
Tukushindana. Tunashindana.
Hatutaki sasa kwenda, unatulazimisha. Nimpeleke mwanangu kijijini huko, karudi juzi tu shule. Amefunga shule.
Unajua wewe una